92.1 Crown FM unasikiliza moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Imetimia saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na kabla ya kumulika habari ya Jacob Zuma kule Afrika Kusini, nikusomee tu taarifa ambayo imetoka nyumba kubwa Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mkuu wa jeshi la magereza kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Kamishna wa magereza CP Jeremia Yoram Katungu amepandishwa cheo na kuwa kamishna jenerali wa magereza CGP na kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la magereza. CP Katungu anachukua nafasi ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka ambaye amestaafu. Uteuzi huu umeanza tangu tarehe 28 mwezi huu wa Julai mwaka 2024. Taarifa hiyo kutoka kwa kaimu ambaye imesainiwa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga. Haya, twende Sauzi sasa, ambapo chama tawala cha Afrika Kusini cha African National Congress kimemsimamisha wanachama, kimemfukuza wanachama rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma, ikiwa ni wiki chache tu baada ya mwanasiasa huyo kuunga mkono chama kingine cha kisiasa.
Uamuzi wa ANC unatazamwa kama ishara ya mgawanyiko ndani ya chama hicho kikongwe, huku katibu mkuu wake Fikile Mbalula akisema kuwa matendo ya Zuma yanakinzana na kanuni za maadili ya chama hicho, hivyo atachunguzwa na kamati ya nidhamu na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Na Zuma, utakumbuka, amekuwa rais wa nne wa Afrika Kusini kuanzia mwaka 2009 hadi 2018 na aliondolewa madarakani baada ya kugubikwa na wimbi la kashfa za ufisadi. Tangu wakati huo amejitenga na chama hicho ambacho aliwahi kukiongoza. Ndani ya studio tuko na Dr. Francis Daudi, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, katika kujadili hiki. ANC na paraganyika, naomba usogelee.
Imeshaparaganyika kwa kweli, kwa sababu haya ni matokeo tu ya misuguano ambayo imekuwepo ndani, kutokuaminiana na baadaye matokeo mazima ya uchaguzi ambao ulifanyika Mei 29 na baadaye matokeo yaliyotoka tarehe 3 Juni. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa yale mawimbi ya kuendelea kupasuka, kwa sababu ukiangalia taarifa iliyotolewa leo hii na katibu mkuu wa ANC Fikile Mbalula inaonyesha wazi kwamba ANC ilikwisha msimamisha wanachama toka Januari 24, na hii ni kuthibitisha tu au kukamilisha taratibu za kufukuza. Na unajua kwamba hivi karibuni alialikwa kwenye kikao cha usalama na maadili cha ANC na akagoma kwenda na akataka aende physical, yani aonekane pale moja kwa moja.
Na kilikuwa kikao cha mtandao.
Na walitaka kikao cha mtandao, walijaribu kumkwepa na ndicho kilichofanyika, hicho kinachoitwa kangaroo court, bila muhusika kuwepo. Kwa hiyo nafikiri ni mchagizo wa kihistoria kufikia walipofikia. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wafike hapo, ilikuwa ni lazima wafike walipofika.
Na ni uamuzi mgumu sana kusema kweli, na Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa, hata wazungu wanasema mpe jina baya, kwa sababu swala la kuitwa kimtandao, Zuma mwenyewe akasema mahali alipokuwepo hakuna network, kwa hiyo asingeweza kujiunga.
Jina baya. Ndio.
Lakini Zuma bado ana nguvu sana ndani ya ANC, anaungwa mkono kwa kiasi kikubwa ndani ya ANC.
Bila shaka mimi nilikuwa mmoja kati ya waangalizi wa uchaguzi wa Afrika Kusini. Zuma anakubalika sana. Anakubalika sana na ni kwa sababu katika historia yake amejenga wanasiasa wengi sana, akiwemo huyu katibu mkuu Fikile Mbalula, kwa sababu unajua wakati wa kipindi chake ndipo akiwa makamu wa rais 1999 mpaka baadaye 2008, ni kipindi ambacho pia Fikile Mbalula alikuwa ni kiongozi wa umoja wa vijana wa ANC.
Mbalula.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao yeye mwenyewe amewajenga. Lakini Zuma pia ana nguvu kubwa sana kutokana na kabila analotokea. Unajua kwamba kwa mfano kule KwaZulu Natali jimbo lile lote ni la kwake na amepata kura, walipata kura nyingi sana chama alichokiunga mkono chama cha MK.
Zulu.
Ingawa yeye hakupewa nafasi ya kugombea kuwa mbunge kwa sababu baada ya kushtakiwa na kuhukumiwa 2021 alipelekwa gerezani kwa miezi 15. Hakumaliza ile miezi kwa sababu aliruhusiwa kutoka kutokana na sababu za kiafya. Lakini
Alikosa Sasa za kugombea.
Alikosa sifa za kugombea. Lakini ukiangalia kihistoria ni kwamba Zuma ametoka kwenye lile kundi lililokuwepo ndani ya Afrika Kusini. Afrika Kusini ilipopata uhuru wake 1995, I mean 94, ule uhuru wa utawala wa wengi, ile majority rule. Kwa hiyo alipokuwepo ndani aliweza kujenga kizazi cha viongozi vijana ambao wengi ndio ambao wapo leo hii. Kwa hiyo amebaki kuendelea kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya chama, lakini mgawanyiko ambao umetokea, unajua kwamba Zuma kwanza Mbeki alishughulikiwa na Zuma, na Zuma alivyoingia madarakani naye akashughulikiwa na Ramaphosa. Kwa hiyo ile migawanyiko imekuwepo ni mingi ndani ya chama, na baadhi wanaona kwamba Zuma kuchukuliwa hatua kutokana na makosa yake ya ufisadi, yanayotajwa makosa ya ufisadi, mimi siwezi kusema tuhuma za ufisadi.
Tuhuma za ufisadi.
Wengi wanaona kwamba anashughulikiwa tu katika ile series ya matukio ya kihistoria ambayo viongozi wamekuwa wakishughulikiwa. Na unakumbuka kwamba 2022 Zuma alimpeleka mahakamani Rais Cyril Ramaphosa kabla hajapigiwa kura kutokuwa na imani naye bungeni, akisema kwamba Ramaphosa ameshiriki katika utoaji wa taarifa za siri za kiserikali ili tu kumuumiza Zuma.
Ramaphosa.
Kwa hiyo ndani ya ANC bado kuna kundi ambalo linaamini kwamba hayo yote yanayotokea kwa Zuma ni anaonewa, na kwamba ufisadi ni karibia wanasiasa wote nguli ndani ya ANC wamewahi kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika ufisadi au ubadhirifu wa mali za umma. Kwa hiyo wanaona kwa nini tumtoe huyu mmoja. Kwa hiyo hata wakati wa uchaguzi kulikuwa kuna hali ya kutokuaminiana ndani ya ANC. Mimi nilipata nafasi ya kutembelea kituo chao cha uchaguzi. Walikiweka kituo mbali na ile Albert Sisulu House.
Sisulu
Waliweka mbali kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yenyewe ya ANC makao makuu walikuwa waaminiani. Unaweza kuimagine kwamba chama ambacho ndio chama tawala kinashindwa kufanya shughuli zake za uchaguzi ndani ya makao yake makuu, yanaamua kuwa na separate kitchen ya kiuchaguzi. Kwa hiyo hakuna kuaminiana. Kwa hiyo nafikiri Zuma ushawishi wake ni mkubwa sana, na kibaya zaidi ni kwamba section aliyotoka nayo ni ya MK, na unajua kwamba MK Mkoto Usize ni sehemu ya usalama, ni sehemu ya ujasusi wa ANC, na ndio ameondoka nayo.
Mkoto wa Sizwe.
Kwa hiyo amebakiza kutokuaminiana ndani ya ANC.
Sasa ANC inakwenda wapi? Ni moja ya vyama vikongwe kabisa barani Afrika. Ukitaja sasa hivi huwezi kuacha kutaja ANC pamoja na Chama cha Mapinduzi ambacho tunacho hapa Tanzania. Wanaelekea wapi? Uchaguzi wamepoteza kimsingi, imebidi waunde serikali kwa msaada wa chama kingine.
Ndio. DA.
Wanamfukuza Jacob Zuma, naona mambo kufanya mapema ili uchaguzi ujao wawe kidogo wamejitenga.
Ndio. Ndio.
Wataweza kusonga mbele?
Hawataweza kusonga mbele. Ni kwa bahati mbaya sana kwamba ilipofika ANC imefika pabaya, kwa sababu wamekuwa wakijitetea kwamba wamepambana dhidi ya mzungu, dhidi ya makaburu kuweza kupata nchi iliyo huru, na lengo lao ni kuendelea kuyalinda yale mapinduzi. Lakini MK wameshaiba hiyo ajenda. Na unajua kwamba ANC walienda hata mahakamani kupinga chama hicho kisiitwe MK kwa sababu wanasema ni sehemu yetu. Kwa hiyo ule urithi na urathi wa ANC umeshachukuliwa na MK. Kwa hiyo wanapoenda ni pabaya zaidi, kwa sababu ukimsikiliza Zuma anasema hivi, yale ambayo tulikubaliana wakati wa harakati za ukombozi hayafanyiki tena ndani ya ANC. Kwa hiyo sisi tumeamua kuanzisha chama kipya, amini vuguvugu jipya, hakiiti chama, anaita vuguvugu jipya ambalo litaendelea kusimamia misingi ya kuundwa kwa mavuguvugu ya ukombozi.
Vugu vugu.
Na anasema kwamba tayari kulishakuwa na ukombozi wa kisiasa, kilichobaki ni ukombozi wa kiuchumi na fikra. Sasa yeye nafikiri ANC inapoelekea inaelekea pabaya, kwa sababu kile ambacho ni urithi wenyewe waliokuwa wanautegemea umeshachukuliwa. Lakini kitu cha pili ni kwamba wamepoteza tayari umaarufu, hasa kwa kundi la vijana ambao wamezaliwa baada ya miaka 1994 ambao hawajui chochote juu ya harakati za ukombozi, wanasikia story tu, hawakuwepo, hawakushiriki. Na hili kundi ni kubwa zaidi. Kwa mfano kwenye uchaguzi uliopita Gen Z, asilimia 58.7 ya waliopiga kura walikuwa ni wapiga kura wapya ambao wamezaliwa miaka 30, watu wa kati ya miaka 18 mpaka miaka 30.
Gen Z hiyo.
Maana yake kwamba ANC tayari imeshawapoteza katika umaarufu. Na unajua kuna sababu nyingi, kwa mfano sababu za matatizo ya rushwa, ajira na matatizo mengine mengi, kukatika kwa umeme na vitu vinginevyo.
Kwa hiyo nafikiri ANC inapoelekea ni pabaya zaidi, kwa sababu ili kundi ambalo lilipaswa liwaunge mkono halipo nao tena. Kundi lililobaki ni kundi la wapigania uhuru, watu ambao wamezaliwa kabla ya 1994, na hili kundi bado linaendelea kupungua zaidi kwa sababu ni kundi la wakongwe. Lakini kwa namna nyingine pia MK imeimega tayari tena ANC, kwa sababu wale maveterani ambao wameungana na Zuma ni wazee pia. Kwa hiyo katika kundi ambao walibaki nalo dogo, bado na lenyewe limemegwa zaidi na umaarufu wao tayari umeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo wanaelekea wapi? Nafikiri wanaelekea kupoteza zaidi, na hivyo pengine wangeweza kufanikiwa katika ule mchakato wa majadiliano na kuileta MK pamoja, wangefanikiwa pakubwa. Lakini kuungana na DA ambao waliwapaka rangi kwa miaka na miaka, kwa karne na karne, kwamba hawa ni makaburu au wanataka kuturudisha kule kwenye ukaburu, kuungana nao hasa watu ambao wana sera tofauti kabisa na wao, nafikiri kwamba wanazidi kuchimba shimo na wanazidi kuzama zaidi.
Nimesoma article moja ya South Africa, wanasema Zuma ndio Donald Trump wa South Africa.
Indeed.
Alafu wanasema kwamba kuna notion kwamba Zuma anakwenda kinyume na katiba iliyopo kwa sasa.
Ndio.
Kuna taarifa zinasemekana kwamba yeye na sehemu alipo sasa hivi ni kama hawataki kukubali katiba iliyopo. Ni kweli na inakuwaje hiyo?
Labda ningekuuliza katiba ya MK au katiba ya Afrika Kusini?
Ya Afrika Kusini.
Katiba ya Afrika Kusini, kwanza kwenye swala la wanachama wa chama ni tofauti na kwetu hapa. Kwa mfano Tanzania, utakapotangaza tu kwamba umehamia chama fulani kutoka kile chama ulichokuwepo, unakuwa umepoteza sifa za wanachama. Lakini hiyo haiko katika nchi ya Afrika Kusini, kwa sababu Afrika Kusini unapaswa kuondolewa na chama chako, huwezi kujiondoa kwenye chama chako. Kwa hiyo ndio hichi ambacho kimeendelea mpaka leo hii. Kuna mtu ameniuliza kwa mfano, imekuwaje Zuma anafukuzwa kwenye chama chake sasa hivi na ameshaondoka yeye na ameshaongoza chama cha upinzani kukimaliza chama chake.
Mshaondoka eh?
Nikamwambia kwa sababu hupotezi wanachama wako mpaka chama chako kiamue. Na hili jambo lazima liende kwenye kamati ya usalama na maadili, wajiridhishe kwamba kweli umeenda kinyume na sera, umeenda kinyume na matakwa na matarajio ya chama chako, ndipo ambapo unaweza ukafukuzwa.
Okay.
Lakini huwezi kufukuzwa hivi hivi, unapaswa uitwe pia usikilizwe. Na hii sio kwa Zuma peke yake, kwa mwanachama yoyote ni utaratibu wa kawaida. Lakini pia unaweza ukahukumiwa ukiwa haupo pale. Kwa hiyo kwa mfano alichofanywa Zuma. Sasa ni kweli, si kweli kwamba ameenda kinyume na katiba ya Afrika Kusini katika jambo hili. Ni utaratibu wa kawaida tu, na ndio maana aliposimamishwa wanachama wake Januari 24 alisema kwamba mimi bado ni mwanachama wa ANC kwa imani ambayo nimeiapa, mimi bado ni mwanachama wa ANC, lakini nitaunga mkono vuguvugu la MK kwa sababu ANC imetoka kwenye misingi ya kuanzishwa kwake na inaonekana MK imechukua misingi hiyo. Kwa hiyo mimi nitaunga mkono vuguvugu ambalo linaunga mkono misingi ya kuanzishwa kwa ANC. Kwa hiyo nafikiri yupo sahihi kikatiba na ilikuwa ni lazima ifike hatua hii ili aweze kupoteza wanachama wake.
Okay.
Na licha ya kashfa zote ambazo zimemzunguka, ange kama sio pingamizi la mahakama, angegombea urais angeweza kushinda.
Ni ngumu kusema moja kwa moja angeweza kushinda kwa chama ambacho kimeanzishwa miezi 6 tu kabla ya uchaguzi, lakini kwa vyovyote vile angeweza kugawa pakubwa zaidi kura za ANC. Unajua kwamba kwenye mfumo wa Afrika Kusini ni kwamba rais anachaguliwa na wabunge wale 400 wa bunge la kitaifa. Kwa hiyo angeweza kushinda. Sidhani kama angeweza kushinda, lakini pengine angeweza kuruhusiwa kugombea ubunge, ingempa nafasi zaidi, pengine umaarufu wake ungeongezeka zaidi, pengine wakati wa kampeni na michakato yote ya kiuchaguzi, na pengine pia kwenye bunge angeenda kuwa mtu tishio zaidi kuliko hata ambavyo inaonekana sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni kwamba chama cha EFF, chama cha DA vyote vimeungana na ANC katika kuunda serikali hii coalition government, kwa Kiswahili fasaha kinanisumbua, sijui ni serikali ya mseto,
Ya mseto.
Mseto, yani mseto
serikali ya kitaifa GNU, serikali ya kitaifa, serikali ya umoja wa kitaifa.
mmoja kitaifa.
Kwa hiyo angeshinda, nafikiri kwamba asingeshinda, lakini angekuwa ni mtu hatari sana kwa ANC.
Na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.